Entering in God's word, Stand upon your feet.
Simama tu kwa miguu yako. Inua mkono wako juu.
Raise up your hands.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kuniwezesha kuwa pamoja nami katika maombi haya, katika ibada hii, katika neno ya leo.
Say, Lord Jesus, I thank you this morning to make me to be able to be together with me through this prayer, through this service, through the word of today.
Roho Mtakatifu, kuwa pamoja nami.
Holy Spirit, be together with me.
Fungua moyo wangu, fungua akili zangu, nipate kupokea baraka zinazotoka kwa kinywa chako.
Open my heart, open my thoughts to get to receive blessing that comes in your tongue.
Unijaze na imani, unijaze na imani, unijaze na imani, nisitoke bure.
Fill me with faith, fill me with faith, fill me with faith, never to get out empty.
Roho Mtakatifu, uwepo wako uzidi kuwa pamoja nami.
Holy Spirit, your presence continue to be with me.
Roho yote ya vizuizi, ya mawazo, ya usingizi, ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa.
Every spirit of hindrance, of thought, of slumber, we reject you. I reject you. We reject you.
Uchungu wote kwa mawazo yangu ninakukataa kwa jina la Yesu Kristo.
Every bitterness in my thoughts, I reject in the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Angalia jirani wako, mwambie jirani, usinisumbue.
Look at your neighbor and tell your neighbor, don't disturb me.
Sasa angalia mtoto, kama umezaa mtoto wako unampenda sana, ni wako, umchukue.
Look at your child. Take good care of your child. If you're having a child, please, you love your child so much. Is your child. Take your responsibility, please.
Kwa hiyo tuko kanisani.
We are in church.
Asante.
Thank you.
Umenisikia? Chukua nafasi yako.
I think you have heard.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Ninataka nikusubutisha kadogo
I just want to
kabla nianze neno la Mungu.
cut before I start God's word.
Unajua mawazo inayokusumbua.
You know the thoughts that are disturbing you.
Unajua uchungu unayo moyoni.
You know the pain you have in your heart.
Nani anajua makao ya uchungu?
Who knows the dwelling place of bitterness?
Nani anajua?
Who knows?
Kama una kidonda,
If you have a wound,
kama umepitia, kama umepoteza,
if you have been facing challenges, if you have lost,
kama umeshushwa, kama wameiba, kama wameua, kama wamekusingizia.
if you have been lowered, if they have stolen from you, they have killed from you, they have slandered you.
Hii ni vipindi ama watu ambayo wanaopitia machungu.
These are the programs or the people who are facing bitterness.
Sasa ile uchungu uko wapi?
Now, where is the bitterness dwelling?
Amen.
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 Ile uchungu uko wapi?
Where is the bitterness dwelling?
Nani anajua mahali uchungu ukaa?
Who knows the dwelling place of bitterness?
Nani?
Who?
Nani anajua mahali uchungu unikaa?
Who knows where bitterness dwells?
Nani?
Who?
Mama akupale, uniambie uchungu nikaa wapi? Mama ameweka mkono juu. Simama tu, simama. Najua kuna watu hapa wamekaa tu, wako na maiki iko, wamekaa. Wanaongojea tu mimi nishuke tu nikuletee mic. Watumishi wa Mungu wako vizuri, wamejaa na Roho Mtakatifu. Watu wa suti hawapendake movement mingi. Okay. Aha.
Uchungu inauma sana ndani ya moyo wako.
Ndani ya moyo wako.
Dwells in your heart.
Amen.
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 Lakini ni uongo, mimi ninakataa.
I reject that answer.
Amen.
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 Ninakataa. Kwa sababu moyo ndiye inapokea, lakini kinachoumia ni mawazo.
Because the heart is the one that receives. But whatever is hearted is our thoughts.
Amen.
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 Ni mawazo.
Our thoughts.
Usipokuwa na mawazo hautasikia uchungu wa moyo.
When you don't have the thoughts concerning bitterness, you cannot feel pain in
Amen.
Kidonda akiume moyoni kinauma.
your heart. Wounds is not paining in your heart. It's paining through your
Amen.
Amen.
Ukiumwa kichwa, si unaona hii mishipi inasimama?
thoughts. If you have a headache,
Si ni hii mishipi inasimama?
Amen.
Kwa nini? Ni kumaanisha kwamba akili zetu zimelemewa
it means that our thoughts has been
Amen.
na uzito.
overtaken with the heaviness.
Ndio kwa maana wakati ya uchungu watu huchukua muamuzi vile wanavyotaka, baadaye matokeo yanayokuja ni mbaya, kwa sababu nilikuwa na hasira.
That's why the time of bitterness, people make decisions the way they want. After the results that comes is so evil because I was angry.
Kwa sababu hasira inapokuja inatumia akili.
Because anger, when it comes, it uses our thoughts.
Amen.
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 Kwa hiyo akili zako, uchungu wako usikupoteze kwa neema ya leo.
Now your thoughts, your bitterness, never to deceive you to the grace of
Amen.
Nipe amen.
today. Say amen.
Amen.
Jaza imani sasa kwa moyo,
Be full of
Amen.
ili mawazo yako yaamini
faith so as your thought to
Amen.
ya kwamba mimi si maskini.
believe that I'm not poor.
Amen.
Kwa hiyo ukikuwa na furaha, mawazo yako inafurahia.
Amen. When you're happy, your thoughts will be experiencing happiness.
Amen.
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 Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Amen.
Sasa unisikilize.
Now listen to me attentively.
Ondoa ile uchungu
Take away the bitterness and pain that is hurting you, so as your thoughts
ambayo unaokuumiza ili mawazo yako ichoke.
Amen.
that makes your thought to be tired.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Amen.
Sasa turudi kwa neno la Mungu. Wanaoandika andika. Kishina chetu
Those who are writing, write our team.
inatuambia kwamba
It tells us that
wanaofuatwa na maroho, si kama kawaida kufuatwa na maroho.
the follow-up of the Spirit.
Hiyo niko nayo na unisikilize vizuri.
And listen to me attentively.
Leo unaweza kubarikiwa kabisa.
Today you can be blessed.
Nitatumia dakika chache na kuna vitu ambavyo sitamaliza kwa sababu ni mjumbe ambaye utakubariki.
I'll use few minutes and I'll never end up, because it is a message which is going to bless you.
Tunapozungumzia kufuata na roho,
When you speak about the follow-up of the Spirit,
tunaongelea aina mbili ya roho.
there are two types of the Spirit.
Kuna roho wa Mungu na roho wa shetani.
The Spirit of God and the Spirit of the devil.
Kabisa. Vile uko hapa, Mungu ndiye amesababisha ukuje.
The way you are, God is the one who caused you to come.
Kwa sababu roho wa Mungu ulikukumbusha kwamba leo ni Jumapili, enda kanisa, enda unyabudu.
Because the Spirit of God reminded you that today is Sunday. Go to church.
Na kuna watu ambaye walijipanga wakuje, lakini roho wa shetani amewekalia, anasema pana, leo ikaa, leo ikaa tusutenda kabisa, umekaa.
Go and worship me. And there are people who planned to come, but the spirit of the devil dominated over them. He says, no, today just sit at home. You'll be going. Truly.
Amen.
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 Ninataka nikupe maelezo ya roho.
I want to give you the instruction of the Spirit.
Roho wa Mungu unaleta stability.
The Spirit of God brings
Stability, kusimama imara. Inaimarisha stability. Ni kumaanisha kwamba kazi yako itakuwa stable, ndoa yako itakuwa stable, watoto wako, chochote unachofanya kama uko na roho wa Bwana kitasimama imara.
inaimarisha. Whatever you do, if you have the Spirit of God, it must be stable.
Hiyo ni alama.
That is the sign.
Amen. Nipepe kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever at me in the name of Jesus, that is a
Hiyo ni alama ya
Amen.
sign that God is together with me.
kwamba Mungu ako pamoja na mimi. Ninaona mambo yangu yote imesimama imara.
I'm seeing all my issues are stable. Amen.
Niko salama hapo.
Amen.
Tunapozungumzia roho wa Bwana
When we speak about the Spirit of God who brings
anoleta kusimama imara, ni kwa mtu ambaye amekubali kumupa Mungu nafasi.
stability, is somebody to somebody who has accepted to give God a chance. Amen.
Unajua Mungu tunamuima nafasi
You know, we don't give a chance to God
kwa sababu tuna lazima na hitaji,
because we have needs.
lakini tunatafuta ili tupokee vile tunavyotaka na Mungu atumupe nafasi.
But we are looking for to receive whatever we want, and we don't give God a chance in our hearts.
Lakini anokuwa na roho wa Bwana anamupa na Mungu nafasi, ikuwe wakati isipokuwa wakati, lakini anamwongoja Mungu.
Whoever has the Spirit of God, he give God a chance to be a season out of season, but he waits upon the Lord.
Amen.
Amen.
Ambie jirani wako, cheka kidogo, mwambie tena kwa nini umekasirika.
Tell your neighbor, laugh a bit. Why are you angry?
Lakini roho wa shetani ambaye ni adui yetu, anapokufuata anaachilia instability,
But the spirit of the devil, who is our enemy, when he follows you, he releases instability
kutokusimama imara katika maisha yetu, katika ndoa zetu, katika business yetu, katika huduma, katika maombi, katika wokovu.
in our marriages, in our businesses, in our ministry, in our prayer, in our salvation.
Kwa Sababu unafuatwa na roho.
Because you are following up by the Spirit.
Ndio kwa maana usimame imara kwa wokovu.
That's why you don't stand firm in salvation.
Unaona kidogo nilianguka.
You see a bit you have backslided because there is a spirit who is following you.
Kwa sababu kuna roho inayokufuata. Kuna mwamuzi unaochukua peke yako.
There is a decision you decide on your own.
Wakati roho inakufuata, ukiingia kwa kufuata na roho, utaumia.
The moment the spirit following you, when you enter, the following up of the spirit, it will hurt you.
Na baadaye wakati ile roho inakuacha, ndio utaelewa hakukuwa mimi.
And after there, when the spirit leaves you, that's when you come to understand it was not me.
Ndio kwa maana unaona unapofuata na roho ya shetani, umechukua hatua ya maombi.
That's why you see, when you're followed up with the spirit of the devil, you take a step of prayer.
Akikufuata anaweka uzito wa maombi.
When he follows you, it makes you to be heavy in
Amen.
Unatafuta maombi haipatikani,
prayer. You are in need of prayer. You cannot pray.
Amen.
haiko.
You cannot pray.
Amen.
Kwa ajili unyelewe, ukipate uzito wa maombi, ongojee kitukio
In order for you to understand me, when you feel you are heavy in prayer, wait upon the
Amen.
ama kazi ya shetani.
incident or the devil's work is in a way
Amen.
Kwa sababu anayoomba anasukuma mabaya na kazi ya shetani na roho ya shetani mbali na yeye.
of you. Whoever prays is pushing evil and the works of the devil and the spirit of the devil far from him.
Amen.
Kwa sababu maombi yanasukuma.
Amen. Because prayer pushes, but when he overtakes you, when he dwells in you,
Lakini akikuweza, akikaa ndani mwako direct anavunja maombi.
he will break apart.
Kwa hiyo kuna kitu anachokupangia.
He's planning something against you.
Kwa sababu gani?
Why?
Anakufuata kwa lengo.
He follows you with a target.
Hapo niko sawa?
Am I okay?
Kwa hiyo utapata instability, utapata kutokusimama imara
Hautakuwa imara.
hata kwa ndoa.
Even in your marriage,
Hakuna mali atapata tu.
there is a place you'll get a chance.
Kama ile roho imesha kuingia, mimi naenda.
If the spirit has entered you, I'll go.
Kuna nini? Wewe unaona kuna wewe ndio mwanzo na mwisho.
Are you the first one or the last one?
Sitakufa.
I'll not die.
Unajua wangapi wananifuata?
You know how many are looking for me?
Unajua wangapi?
How many?
Kwa sababu ile roho imesha kuingia.
Because the spirit has entered in you.
Lakini ukishachukua mwamuzi utaregret.
But when you take a decision, utajuta.
Ikiingia kwa business utakuwa unapoteza.
When it enters in your business, you'll be making loss.
Utatafuta jinsi ya kusimamisha ile business, unazidi kuingia kwa sababu kuna kufuatwa na maroho.
You're looking for a way to make your business to be stable. Because there is a follow-up of the spirits.
Amen.
Amen.
Ukiona business yako ilikuwa poa na unapata utofauti, usiforce kwanza.
If you see your business was okay, but there are changes. Don't force issues.
Jambo la kwanza, chunguza, uangalie kwanza wakati.
Examine it. To look upon the season.
Ya pili, angalia matumizi.
The second thing, look upon your expenses.
Ya tatu, angalia jinsi unavyotoa, vile unavyouza.
The third thing, look upon the way you receive your sales or income.
Vile unavyouza.
Sales or income.
Amen.
Amen.
Lakini akiingia, akiiba akili zako, utaforce.
But when he enters, when he steals your thoughts, utalazimisha.
Kama vile mtu anaopanda wakati si wa kupanda, lakini anaenda kupanda kwa sababu ni shamba tu.
As the one who plants in the season of not planting, but he forces to plant because it's a garden.
Amen.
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 Ukiona huduma inafika mahali
If you see a ministry, it reaches a point,
hauna ufunuo, usiforce.
you don't have a revelation. Usilazimishe.
Amen.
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 Angalia tu, kuna shida mahali.
Examine it first. There is a problem somewhere.
Kuna shida mahali.
There is a problem.
Amen.
Unafuatwa.
There is a follow-up.
Shetani kila anachotafuta, aachilie roho yake ndani mwako ili kuharibu mipango ya Mungu.
Whatever the devil is looking for, to release his spirit in you, so as to destroy the plans of God.
Amen.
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 Unaweza kuzaa watoto kama ile roho inakufuata, itaikamu watoto wako, hautakula matunda
You can be having children. If the spirit is following you, it will dwell in your children. You will never eat the fruit
Amen.
ya uzao wako.
of your generation.
Amen.
Mama moja ambaye ni mhudumu wa kanisa fulani amenifuata hapa, analia,
There is a one woman who is a minister in a certain church. She has been following me crying, crying.
analia, ambaye ameharibu ndoa 6.
She has destroyed 6 marriages.
Katika ndoa yote 6 ana watoto 6.
In these six marriage, he's having 6 children.
Kila mtoto yote na mtoto na baba, kila mtoto yote na baba.
Every child with his father, every child with his father.
Wanawake wote wako na maisha kama yake.
All the women, they have got their life.
Mmoja ambaye amekaa kwa ndoa ni mgonjwa, kwa ajili ya kula mama amtumie 50.
One of his daughters who is married is sick. In order to eat,
Amtumie 50.
the Is supposed to send money.
Na mama analipa nyumba ya 1000.
And the mother is paying rent of 1,000.
Ameshindwa kulipa ile nyumba ya 1000.
She's unable to pay the rent.
Kisha dada wa anti wake na yeye pia ameachwa na mume, wamejipata ule dada anaishi kwa anti wake ambaye amekosa kulipa nyumba ya 1000.
Then the auntie, she has been left by the husband. They have found themselves. The sister is living to her aunt.
Wote
All of them.
mume wake kabisa ambaye amemwacha, wamezaa watoto watatu na mume ameenda
The husband who has left her, they are having 3 children, and the husband is gone.
na askari.
He is a soldier.
Sasa mama hakuna ule dada sasa huku wawili Nilipouliza huyu kosa ni nini?
Now the mother, there are 2 now. I asked them what the mistake.
Hakuna kosa.
No mistake they have committed.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kuna maroho inayowafuata imeweka instability katika ndoa.
Lord. It means that there are spirits which are following them, have made them to be unstable in their marriages.
Mpendwa, ile roho ikikujia, hata kama umekata keki, itakufuata, utarudi kwenu.
Brethren, when the spirit comes, even if you have cut your cake, it will follow you. You must go back to your family.
Amen.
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 Ule ninasema ni ndoa ya kanisa, si ya utamaduni.
The one that I'm speaking of, she wedded in church, but
Lakini watoto watatu
3 children.
wamebaki. Na dada si mbaya, dada si wa dada ambaye ni walevi wa maisha ya ujanja, hapana.
And the sister is not bad. They are not sister who are drunkard.
Wadada ambaye ni wajinga kabisa, wale ambaye amemtoa tu hivyo na ujinga wote, ujinga wote.
The sister who are, they are not from that.
Anasema nitafanya, nitaongoja tu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, maroho yote yanayonifuata ninakataa kwa jina la Yesu.
Raise up your hand and say, Lord Jesus, every spirit that's following me, I reject in the name of Jesus.
Amen.
Sikiliza, msomi atusomee kitabu ya Watesalonika wa kwanza 5:6 hadi 8.
Listen. 1 Thessalonians chapter 5, verse 6 to 8.
Watesalonika wa kwanza 5:6 hadi 8.
1 Thessalonians chapter 5, verse 6 to 8.
Nasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 hadi 8.
Tunaona kwanza watu wanaheshimu neno la Mungu. Mungu awasaidie sana. Mungu awabariki sana wale wamesimama,
Amen, amen, amen. Amen, amen.
kwa sababu hakuna bendera ingine ambayo tunaweza kuheshimu kama neno la Mungu. Okay.
Amen.
Basi tusilale usingizi kama wengine,
Tusilale usingizi kama wengine.
bali tukeshe
Sisi tukeshe
na kuwa na kiasi.
na tukue na kiasi.
Maana walalao usingizi hulala usiku,
Hawa wanaolala kazi yao ni kulala usiku.
They sleep in the night.
pia na walewao hulewa usiku.
Aha.
Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu.
Aha. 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 Amen. Pigia Yesu makofi na chukue nafasi yako.
Amen. Love to Jesus. Take your position, please.
Tunapotazama kuona kuhusu kulala,
When you look upon to see about slumber, I told you that in order to be rich,
niliwapa ya kwamba kwa ajili kuwa mtajiri jua kutumia masaa 24.
you know how to utilize 24 hours.
Sijafunza hiyo mafunzo eh?
I've not taught, I just spoke like that.
Niliongea hivi sikuifunza, nitaifunza tu siku nyingine. Kwa ajili ya kuweza maisha, jua kutumia masaa 24.
In order to be able in life, you know how to utilize 24 hours.
Na masaa 24 yako 12 mchana, 12 usiku.
And 24 hours, 12 in the daytime, 12 during the night.
Watu wengi wanaofaulu ni wale wanaopanga maisha yao jioni, wanaopanga maisha yao usiku.
Many people who succeed are the ones who plan their life in the night. Those who plan their life in the night.
Wakati wengine wanalala, yeye anapanga program ya kesho nifanye nini.
When others are sleeping, they are planning, they are programming. What can I do tomorrow?
Anapoamka asubuhi, ana principe, ana mikakati ya yale ambaye alipanga usiku.
When they wake up in the morning, for what he planned during the night.
Unajua na fosaka sana Kiswahili hivi ile iko poa, lakini ningekuwa na Naenda hiyo lugha ingine ingekuwa mzuri sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unapopambazuka, matajiri hawapanga asubuhi, wanapangaka program ya usiku.
When the morning comes, a rich person never plan in the morning. They program their program in the night.
Kwa sababu usiku wa maskini wanalala.
Because in the night, poor people are sleeping.
Amelala tu.
They are asleep.
Akiamka asubuhi hajui, anaamuka tu.
When they wake up in the morning, they don't know. They just wake up.
Ndio kwa maana ataamuka asubuhi, ameenda kwa nani?
That's why they wake up in the morning. They go to somebody.
Anaenda kupeleka nani?
They take somebody somewhere.
Anaenda kupeleka nani? Hana mipango yoyote.
They don't have plans.
Lakini mtajiri anokuwa na roho ya utajiri haezi kulala usingizi kama wao, kwa sababu kichwa chake inatakiwa kikuwe na mipangilio.
But a rich person who has the spirit of richness cannot sleep like them. Because their head is supposed to have plans and programs.
Amen.
Amen.
Hatuwezi kulala kama wao,
We cannot sleep like
Amen.
kwa sababu anoitwa mtajiri, utajiri ni mtu.
them. Whoever is called rich, the
Amen.
wealthiness is about person.
Utajiri ni mtu na umaskini ni mtu.
Wealth is a person. And poverty is a
Amen.
Kama amekufua, anaweka usingizi,
person. If has wed you, it puts
Amen.
anaweka ukawaida, anaweka maisha yako ufupi, unatosheka na 100.
slumber. He puts carnality. He hinders your life. You are limited and satisfied with 100.
Ukipata 1000 watu wamekiona, njoo utaenda tu
When you receive 1,000, that's when you'll go.
waoria wanakiona. Ile 1000 yako unauliza dress ya 5,000,
That 1,000, you ask for 5,000 dress.
mwisho ni ngapi?
What is the last price?
Sasa siku nakuongea, ninarudi.
We can bargain. I'm coming back.
Unaenda kwa dudu unapima ini ngapi? 1000 yako hiyo.
1,000 that you have.
Umezunguka town yote na unaweza kubeba ile 1000 uachishe kwa nguo
You are going round the town. And you can carry 1,000 and deposit to your clothes of 3,000 that I'll be paying in bits.
ya 3,000 ya kwamba nitaanza kulipa udogo udogo na nitarudishia. Na unavaa ile dress ya 3,000, hauna viatu mpya.
And you wear the dress of 3,000, you don't have shoes.
Haitaendana vizuri. Ni roho ya umaskini.
The spirit of
Amen.
Lakini mtu anaokuwa na mipango hataki onekane, anataka kazi yake ionekane.
poverty. But somebody has got plans. He doesn't want to be seen. He wants his work to be seen.
Amen.
Haja.
Amen.
Amen.
Wamaskini wanataka onekana, lakini mtajiri anataka kazi yake ionekane.
Poor people want to be seen, but a rich person wants his
Amen.
Ni kumaanisha mipango anayopanga usiku ionekane.
work to be seen. It means that the plan they are planning the night to be
Amen.
Kwa hiyo ukijua kutumia masaa 24, utajua kutumia siku 7.
seen. If you know how to use 24 hours, you know how to use 7 days.
Amen.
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 Nikikuuliza Monday, leo Sunday na kesho Monday, ni nini ambacho umepanga
When I ask you, Monday, today is on Sunday, and tomorrow is on Monday. What have you planned?
kwamba kwa wiki hii ni faida
That this week, this one is a profit
ya maono ya roho ya Mungu inayokuwa ndani mwako?
It's the Spirit of God that is in you.
Haiko. Ukijua kupanga wiki, utajua kupanga siku 30.
If you know how to plan the week, you know how to plan 30 days.
Amen.
Ukijua kutumia mwezi, utajua mwaka hautamalizika usipokuwa na matokeo
If you know how to utilize 1 month, the year will never end when you don't have the
Amen.
ambayo umepokea, umepata kwa mwaka huu.
result of what you have received, you have got from this year.
Lakini usipojua kutumia masaa 24, mwaka utaweza?
But when you don't know how to use 24 hours, can you be able to utilize 1 year?
Amen.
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 Ambie jirani wako roho gani inayokufuata.
Tell your neighbor, which spirit is following you?
Kama ni roho ya umaskini, umwambie unyache kwa jina la Yesu.
If the spirit of poverty, tell it to leave you in the name of Jesus.
Mwambie roho ya usingizi unyache kwa jina la Yesu.
The spirit of slumber, leave me in the name of Jesus.
Hatuwezi kuishi kama wao.
We cannot live like them.
Amen.
Sisi hatuishi kama wao.
We don't live like them.
Sisi watoto wa nuru.
We, the child of light.
Hata Yesu anajua hesabu.
Even Jesus knows the calculation.
Yesu anazalisha mikate na samaki.
He produces fish and bread.
Kisha anaambia Petro, chukua vitunga 12, jaza vyote vinabaki, kusibaki hata moja.
And told Peter, take baskets, 12 of them, and collect the leftover, never to remain even one.
Yesu anajua hesabu.
Jesus knows calculation.
Amen.
Wewe ukipata 10,000 unaweka ingine kwa simu.
When you get 10,000,
Acha nitumie kwanza huyu, acha nitumie huyu, acha nitumie huku.
you put in the phone, you buy credit, you send it to others, you send to others.
Asubuhi ilikuwa 10,000, tumefika jioni imebaki 4,700.
In the morning it was 10,000. In the evening, it has remained 4,700.
Hauna kitu, yote umetumia.
You don't have anything.
Wanajua kwamba umepata.
They know that you have received something.
Umetafuta roho ya umaskini na umeenda kuamsha vita.
You are looking for the spirit of poverty.
You have gone to awake the battle.
Siku utawaima wataongea.
The day that you never
Amen.
Ngoja ninafika mahali pale.
give to them. I reach there.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mtu yoyote yule Mungu anachagua anamuweka mafuta.
Anyone who God chooses, He anoints that person.
Mtu yoyote ambaye Mungu anachagua, ule mtu utofauti wake ni upako.
Anyone who God chooses, that person, the difference is the anointing. Amen.
Hello?
Hello.
Umetafutwa na watu.
Is people, if you are wise, if you have plans, if you have prosperity, know that the anointing of God, the richness of God is the anointing.
Kama una akili, kama una mipango, kama una mafanikio, jua kwamba upako wa Mungu, utajiri ni upako. Hey. Amen.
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 Yoyote anaitwa na Mungu anokuwa na upako anapitia mambo mawili.
Anyone be called by the Lord who has anointing, he faces two things.
Ya kwanza ni vita, ya pili
The first thing is battle. The second thing,
ni jaribu.
temptation.
Kwa ajili ujue kwamba Mungu amekuchagua ukuwe mtajiri, ukuwe mtumishi wa Mungu, ukuwe na hekima, uzaa watoto wazuri, ukuwe na ndoa ya ambayo inakuwa mfano kwa watu.
In order to know that God has chosen you to be rich, to be servant, to be wise, to have good children, to have a good marriage that experience peace, to be an example to others.
Jua kwamba vita utaipitia.
Know that battle you must face
Amen.
Kwa hiyo usiogope vita.
it. Don't be afraid of
Amen.
Mtu wa mafuta usiogope vita.
battles.
Amen.
Amen.
Jaribu, usiogope.
Temptation.
Amen.
Ambia jirani wako usiogope vita.
Don't be afraid of it. Tell your neighbor, don't be afraid of battle.
Sikiliza sasa.
Listen now.
Msomi atusomee kitabu ya Samueli wa kwanza 19 1 hadi 5.
We are reading from the book of 1 Samuel, chapter 19, verse 1 to 5. 1 Samuel 19, verse 1 to 5.
Sikiliza mtu ambaye Mungu amechagua, ameweka mafuta.
Listen to somebody God has chosen and anointed.
Sikiliza sasa.
Listen now.
Aha.
Kitabu ni cha Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi 5. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi.
Wamuue Daudi. Endelea.
Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
Watu wa mafuta wanapendezwa.
People were anointed and loved.
Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe.
Haleluya.
Nami nitazungumza na babangu habari zako. Nami nikiona neno lolote nitakwambia.
Haleluya.
Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli.
Andika ule anaoandika, andika alimusifu Daudi.
Whoever is writing,
Andika alimusifu Daudi.
just write, he praised David before his father.
Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yaani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako. Tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana, kwa kuwa ulitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti.
Amen. Yes. Yeah.
Naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umuue huyo Daudi bure?
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Lord. Clap to Jesus.
Unajua mtu anokuwa na mafuta anapitia mvita ni jaribu.
You know, somebody has got anointing of God. He faced battles and temptation.
Sikiliza jambo la kwanza, unisikie kwa hekima, ninaweza kuzungumzia mahali hapa, niweze kumalizia hapo.
Listen to first thing. Listen to me wisely. I can speak about it as I end the service.
Lakini kuna vitu mingi ambavyo vinaweza kuwa vya maana kwako.
But there are many things can be important to you.
Daudi
David,
kwanza peke yake aliregret vile mama yake alimzaa.
first by himself, alijuta the way the mother has born him.
Kwake peke yake alijua kwamba saa zingine ule aliyomzaa si baba yake.
By himself, he knew that maybe the one who born is not his father.
Amen.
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 Jambo la kwanza, Daudi akasaulika kwao.
First thing, he was forgotten by his family.
Hakuhesabikwa kwamba ni mwana.
He was not counted that is a son.
Na Mungu akasababisha atafutwe aweke mafuta.
And God caused for them to look for him and to be anointed.
Alipoweka mafuta, akaenda kupambana
When he was anointed, he went to wrestle
na Goliath akamumaliza.
with Goliath and finished him.
Alipomumaliza, mtu wa upako, Wale unaotendea mema watakupangia jambo.
When he finished Goliath, somebody is anointed. The one that you do good to them, they'll plan something
Amen.
Kwa hiyo usikue hasira na wao.
against you. Don't be angry with them.
Ni roho inayokufuata imewavua ili wamalize kile unacho.
It's the spirit that's following you. As well them, so as to finish what you
Amen.
Kwa hiyo wewe uzidi kuwapenda.
have.
Amen.
Continue to love them.
Anipe amen.
Amen.
Wewe uzidi kuwapenda.
Amen.
Continue to love them.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Mungu analinda watu ambaye ameshachagua.
God protects people who have already chosen.
Mungu analinda watu wanaokuwa na upako.
God protects people who has anointed.
Kama kuna watu hawatambue mema lakini wanayabadilisha inakuwa maovu.
If there are people don't recognize the goodness, but they change, it becomes evil.
Kuna mtu mmoja ambaye mafuta yako itagusa moyo ili upendwe
There is one person who the anointing will touch the heart so as to be loved
Amen.
zaidi ya wazazi wake.
more than his parents.
Amen.
Amen.
Inatakiwa Jonathan ampende sana Daudi kuliko baba yake.
Jonathan is supposed to love David more than his father. Amen.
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 Si Jonathan peke yake, hata mtoto wake ambaye Daudi alipea,
Not only Jonathan, even his child who David gave,
Sauli alipea Daudi ya kwamba kuwa mke wake, lakini
Saul gave to David that be his wife, but
alimpenda.
he loved.
Acha nikupa alama
Let me give you a sign or a mark for you to know us from today.
ili ujue kuanzia leo using'ang'ane
Don't
Amen.
na watu wanaokuongelea mabaya
struggle with people who are speaking evil
Amen.
wakati hauko.
against you.
Amen.
The moment you are not there. Amen.
Usipende sana watu wanaokusifu wakati mnao,
Don't love people who praise you the moment you are seeing
Amen.
lakini penda sana wanaokuongelea mazuri wakati amuko na wao.
each other. But love those who speak in good the moment you are not together with them.
Amen.
Amen.
Kinachosababisha mtu asudie mazuri uliyotenda ni upendo.
Whatever causes somebody to testify your goodness that you have done is love.
Amen.
Kama umechukiwa, hata kama umemjengea nyumba, atakusaliti.
If you have hated, even if you have built a house, he will betray you.
Amen.
Amen.
Shida si yeye, roho inayokufuata.
The problem is not the person, the spirit that's following you.
Lakini kinachotu protect ni mafuta, ni
But whatever protects us is the anointing.
Amen.
upako.
Amen.
Anointing.
Mchaguliwa wa Mungu, Mungu anamimia mafuta
Any chosen of God, God anoints,
Amen.
ambayo inaleta utofauti
which brings changes
Amen.
na watu wengine.
with other people.
Ule mtu akuwa wewe kwa jina la Yesu.
That person to be in the name of Jesus.
Ule mtu akuwe wewe kwa jina la
That
Amen.
Yesu.
person to be in the name of Jesus.
Wale watachaguliwa leo wahesabikwe kwa jina la Yesu.
Those will be chosen today. Be counted among them.
Amen.
Amen.
Jonathan
Jonathan
akasema kwamba Daudi, usikate tamaa.
he said that David, don't give up.
Usiku wa leo mimi sitalala, lakini siri yote, mipango yote baba yangu anapanga usiku ili kuangamiza maisha yako, asubuhi inapopambazuka nitakupa, kwa sababu matajiri, wachifu, wachungaji wanatafuta maisha ya kesho usiku.
Tonight, I'll never sleep. But every secret, every plan, my father is planning the night so as to destroy your life. In the morning, when morning comes, I'll give you. Because rich people, those who are pastors, they are looking for the future life during the night.
Amen.
Amen.
Kama hauna mtu wa kiroho utalala kama wao,
If they are not spiritual person, you'll sleep like
Amen.
lakini kama mtu wa kiroho utatengeneza kesho yako usiku.
them. If you're spiritually, you prepare your tomorrow in the night.
Amen.
Na akamwambia nini?
And what did he tell him?
Kwa hiyo leo unapopambazuka, jifiche.
Now today, when the morning comes, hide yourself.
Mtu anukwa na mafuta ni mtu anaojificha.
Somebody has got anointing. Somebody who hide himself.
Usijipike kifua kwa adui zako, hawana huruma.
Don't boast before your enemies. They don't have mercy.
Wakipata nafasi watakuangamiza.
When they get a chance, they'll destroy you.
Ukiona mtu ya kwamba aongee vizuri vyako, atambue mema yako, yule si wako,
If you see somebody that never speak your goodness, never recognize your goodness, that is not yours,
Amen.
atakumalizia.
will finish
Amen.
Lakini furahia kwa yule ambaye anaongea mazuri yako wakati hauko.
you. But be happy to the one who speak your goodness the moment you are absent.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Kwa hiyo Ukigusa watu ambayo wana upako, ile mpanga unayoinua itakurudia wewe.
If you touch people who are anointed, the sword that you are raising will be back to you.
Itakurudia wewe.
It will be back to you.
Watu wa mafuta wakufa kifo ya mikono ya watu.
People who are anointed never die death of people's hands.
Watu wa mafuta wanakufa kulingana mipango ya Mungu.
They die according to the plans
Amen.
Yule mtu akuwe wewe.
of God. That person to be you.
Amen.
Ayayaya, ule mtu akuwe wewe.
That
Amen.
Yeyote anayokupangia kifo, hautakufa kifo kwa mikono ya watu.
person to be you. Anyone who's planning your death will never die before their hands.
Amen.
Yeyote anayokupangia kuanguka, hautaanguka kwa jina la Yesu.
Anyone is planning your downfall will never fall in the name of
Amen.
Yeyote anayokupangia aibu, haitakupata kwa jina la Yesu.
Jesus. Whoever is planning shame will never get you in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Hello?
Hello.
Mke na mume.
A husband and wife.
Ukiona mume wako anaongea mabaya kuhusu wewe wakati hauko, hapana, inatakiwa uelewe ndoa ni nini.
If you see your husband he's speaking your evil the moment you are not there, no. You are supposed to understand what marriage is.
Oh. Ndoa ni nini?
What is marriage?
Ndoa si furaha ya mwili.
Marriage is not the joy of having intercourse.
Ndoa si urembo.
It's not the beauty you have.
Ndoa si pesa.
Marriage is not financial.
Ndoa si masomo.
Marriage, not your education.
Ndoa si familia, kabila.
Marriage is not your family or your tribe.
Lakini ndoa ni nini?
But marriage
Ni kampuni
is a company.
Ya kampuni. Ndoa ni kampuni.
Is a company.
Kampuni yote ina mwenye maono.
Any company has the vision bearer.
Wengine wanaokuja ni wasaidizi
Those who come are helpers
Amen.
ili wasupport maono ya mwenye kampuni.
so as to support the vision Vision
Amen.
Kwa hiyo ile kampuni kwa ajili iendelee, ni wakati umepata watu ambayo wanaongea mazuri
bearer. In order for the company to progress, the moment you receive people who are speaking your
Amen.
kwa maisha yako.
goodness in your
Amen.
Kwa hiyo watasupport
life, now they'll support you.
maono yako.
Amen.
Hello?
Hello.
Lakini ukikuwa kwa ndoa, unasikia mke wako, mke wako, mke wako anakuongelea mabaya wakati hauko.
If you're in marriage, you hear your wife, your wife, your wife speak your evil because you're not there.
Ukikuwa na kuonesha upendo, jue kwamba ni hatari.
When you are together, know that it's dangerous.
Amen.
Amen.
Ukiona mume wako, mume wako, mume wako anaongea mabaya wakati hauko, lakini ukikuja nakwambia kwamba ni maroho mbili ndio inatawala mahali pale,
If you see your husband, your husband, your husband speaks your evil when you're not there. But when you come back, I tell you, there are two spirits the one
Amen.
na moja anataka tawala.
operating there, and one of it wants to dominate.
Amen.
Usiposimama, usipokuwa mtu wa kuamka usiku, shetani atakutawala.
When you don't stand, when you are not a person who wakes up in the night, the devil will control you.
Amen.
Hello?
Amen.
Hello.
Ukiona rafiki anakuongelea mabaya wakati hauko, hata kama yeye mlikomaa pamoja, ule si rafiki.
If you see your friend speak evil about you, the moment you are not there, even if you mature together, that's not your friend.
Amen.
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 Hata wazazi, hata wanduku, unaweza kutendea wanduku mema, lakini hawatambue.
Even parents, even brothers, you can do good to your brothers, but they don't recognize.
Mioyo chuma, wanaokuongelea mabaya ni wao.
Those speak your evil is you.
Unang'ang'ana usiku na mchana, umewasomesha, umewaoesha, umewajengea, umewafanyia mambo, lakini hawakutambui.
You struggle day and night. You have educated them. You have made marriage. You have built a house for them. You have done issues to them. They don't recognize it.
Amen.
Acha nikwambie, usiforce.
Let me tell you.
Amen.
Usilazimishe.
Daudi hakuna makosa alifanya.
David, he never committed any mistake.
Shida ya Daudi ni nini?
What is the problem with David?
Wamama wameimba mwimbo ya kwamba Daudi 10,000, Saul 1,000.
Women. They have sung a song that David has killed 10,000 and Saul has killed 1,000.
Hiyo tu.
Only that.
Amen.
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 Watu wanapenda kutawala.
People who like to dominate.
Acha nikwambie, kazi yoyote unayofanya usijiinue,
Let me tell you. Any work that you are doing, don't praise
Amen.
kazi yako itakuinua.
yourself. Your work will praise you.
Amen. Amen.
Amen.
Kazi yoyote unayofanya usijigambe, usionekane, lakini matendo unayofanya yataongea.
Any work that you are doing, don't want to be seen, but the action you commit will speak on your behalf.
Amen.
Hata kama umevaa slippers, lakini kazi unayofanya tutakuheshimu.
Amen. Even if you are wearing a slippers, but the work you are doing will come to
Amen.
Wale watakudharau ni wale hawakujui.
honor you. Those who despise you are the one who
Amen.
Kwa hiyo usikasirike kwa yule ambaye hakujui.
don't know you. Don't be angry with those the one who don't know you.
Amen.
Hello?
Hello.
Yes. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Jonathan akamuokoa Kwa sababu gani?
Jonathan Saved David because he loved David.
Alimpenda. Moyo si mali ya kucheza.
The heart, not a place to joke with.
Amen.
Amen.
Ukiweka mtu katika moyo wako, ataanza kuongoza akili zako.
If you put somebody in your heart, will start leading your thoughts.
Ndio kwa maana unamuota.
That's why you are dreaming about that person.
Amen.
Amen.
Wapenda nao wako hapa.
Those who,
Ukiweka mtu kwa moyo, hata ukikuja hapa nikikukataza, mimi nitakuwa sumu.
if you put somebody in your heart, even if you come here and I warn you, I'll be poisoned before you.
Nipepe kwa jina la Yesu.
Whoever at me in the name of Jesus, if you put somebody in your heart, you cannot recognize the evil.
Ukiweka mtu kwa moyo, hawezi kutambua mabaya, hawezi kutambua matokeo.
You cannot know the result.
Lakini wakati matokeo yanakuja,
But the moment the result will come,
ndipo utajua ni mahali ya kupata jibu.
that's when you know where to get answers.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of
Amen.
Acha nikuambie mpendwa, mtoto wangu, acha nikuambie, ninakupenda zaidi,
the Lord. Let me tell you, brethren. Let me tell you, my child, I love you more.
Amen.
ninakupenda zaidi,
I love you more.
Amen.
lakini acha nikuambie, moyo wako usidanganye, uweka mtu, moyo wako weka Yesu Kristo,
Let me tell you, your heart to put somebody in your heart, put Jesus.
Amen.
weka Yesu Kristo,
Put
Amen.
kwa sababu mwanadamu akianza kuongoza akili zako hautakuwa mkweli.
Jesus. Because a man, when you start leading your thoughts, you never be a truth person.
Amen.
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 Moyo, moyo, moyo.
The heart, the heart, the heart.
Luka 6. Some Luka 6.
Luke chapter 6.
Luka 6 45.
Luke chapter 6, verse 45.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 45. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema,
Ni kumaanisha kwamba unapojaa na Roho wa Bwana, moyo wako unatoa mema.
It means that when you feel the Spirit of God, your heart produces good.
Kwa hiyo ukiona kwamba huyu mtu anatoa mabaya kukuhusu, kuna roho imemvaa.
If you see this person is giving out evil concerning, the Spirit has weighed him.
Halo?
Amen.
na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu, kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake.
Dada alijibu hapa ya kwamba moyo, unajua moyo ukijaa mambo, kinywa kinaongea.
The sister answered here that the heart, when it's filled with issues, the tongue must speak.
Nakupenda, nakupenda. Ndio kwa maana unachukua simu, halo, uko wapi?
That's why you take your phone. Where are you?
Umekula?
Have you eaten?
Umeshalala?
Have you slept?
Na umepigia mtu simu na mnaongea na yeye na unamuuliza umeshalala.
And you have called somebody you're speaking with, and you ask that person, are you asleep or not?
Eh? Kabisa umemchukia simu, amechukua, halo, halo. Hello baby, hello baby. Habari mzuri. Umeshalala?
Are you asleep or not?
Na yeye anakujibu hapana, sijalala.
He says, no, I'm not asleep. What is speaking in you is where you have placed
Kinachokuongelesha ni mali umemuweka.
Amen.
that person.
Lakini siko kama huyu mtu ni msaliti, ataacha kidonda mali ulimuweka.
But the day, if this person is a betrayer, he will leave a wound where you have
Amen.
Si kwa sababu anatoka mali alikuwa amekaa, alikuwa ameshapata makao, akitoka anaacha tundu mahali pale.
placed him, because he's getting out where he was dwelling. He's get a chance to dwell. When he gets out, he will leave a wound there.
Amen.
Sasa hiyo tundu ndio inaanza kuharibu akili.
That wound is the one that will destroy your thoughts.
Mimi sitapenda tena wanaume, mimi sitapenda tena wanawake.
I never again love men.
Wewe unachukia wanawake, unachukia wanaume.
You hate women. You hate men.
Hapana, ulikutana na mtu ambaye mtenda maovu,
No. You met somebody who is a sinner.
Amen.
moyo wake umejaa na maovu,
His heart is full of
Amen.
haezi kukutendea mema kwa sababu misingi yake ni maovu.
evil. He cannot do good unto you because foundation is evil.
Amen.
Amen.
Hey, inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, connection yote inayotumwa na shetani kwa ajili ya kuweka vidonda kwa moyo wangu leo ninakataa kwa jina la Yesu.
Raise up your hand. Say in the name of Jesus, every connection that has been sent by the devil in order to put wounds in my heart today, I reject in the name of Jesus. Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
How many of us are blessed?
Nimebakisha dakika 15.
I'm remaining with 15 minutes to wind up,
Acha niingie niwape vitu 10.
to give you 10 points.
Sitaweza. Wale nilikuwa na Friday niliwaahidi vitu 10 ama jaribu 10.
I promised you 10 items.
Hapa ninataka niongee kuhusu vita.
I want to speak about battles.
Kwa vita anaoandika 1 vita,
Whoever is writing battles, point number 1, battles.
kielelezo kia vita ama explication ya vita. Kwa vita yote
In every battle
inayoinuka kinyume na maisha yako, Mungu uinue tu mtu
that rests against your life, God raises a person
ndiye akufiche na akupe ushindi.
so as to hide you and to give you victory.
Vita vyote vinavyoinuka, kama umepakaliwa mafuta na Mungu, Mungu atainua tu mtu mmoja, atakuwa pale kwa ajili akutangazie, akufungulie, ili upate kujificha na ukuwe mshindi.
Every battle that raises, if you are anointed by God, God will raise one person to be there in order to announce to you and to open to you, so as to hide yourself and to emerge a winner. Amen.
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 Kabisa. Kabisa. Mliona mtoto mmoja walileta hapa ambaye ni mchawi.
A child was brought here who is a wizard.
Amezimiwa.
He had fainted, they brought here.
Wakamleta hapa amezimiwa. Waimbaji walikuwa wanafanya mazoezi.
Worshippers were practicing.
Walipomleta, na mimi nimekuja kulala, nikamwombea, nikawaambia mumwache kaka yake na semeji yake, mwache alale, akiamka mumlete.
When he was brought, I came here to sleep and I prayed for that child, and I told them to leave. The brother and the in-law, when he wakes up, bring him again.
Huyu mtu amemleta amezimiwa, sasa anahitaji maombi aenda.
They are brought here when he's fainted. He's in need of prayer to go.
Lakini nilipomwombea, Roho wa Mungu ikaniambia pana, si kuzimiwa, ni roho.
But when I prayed for him, the Spirit of God told me no, not to faint. It's the Spirit.
Baada ya pale tulipokuja, nikaambia ndugu yake na wasemeji mwende, nibaki na yeye.
After there, when they came, I told the brother and the in-law go to remain with him.
Nilipobaki na yeye, ni mchawi.
When I remained with him, he was a wizard.
Amenyonya kijana aliyokuwa anaanguka hapa, alikuwa na nguvu sana, alimnyonya damu. Damu alimnyonya kwa njia gani?
The blood, how did it?
Kumgusa tu.
Just by holding hands.
Kumgusa tu ananyonya damu. Mtoto wa semeji yake ambaye mke wa kaka yake, dada wa mke wa kaka yake, mtoto wake.
A child of the in-law who, the wife of the brother and his child.
Nilipokuwa namuombea hapa, nikauliza,
When I praying for them, I asked
wakaleta saa 6 na saa 7 usiku, wakaleta ule mtoto.
in the midday.
Ule ameshamnyonya damu. Ndio kwa maana kanagonjeka leo, kanagonjeka.
That's why he becomes angry.
Nyinyi ambaye mnazaa watoto ni wapupe, amjue kutunza watoto.
You deliver children. You don't know how to take care of your children.
Kila mtu nibeba mtoto kwa sababu wewe umezaa, wewe ndio una tumbo ya kuzaa.
Because
Aujue wangapi wanaokuwa kinyume na kile unacho.
you don't know how many were against with what you have.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Watoto wote wanabadilisha maisha wakati wako watoto kwa sababu hawajiwezi.
Every child, their life are changed when they are because they are unable.
Amen.
Ndio kwa maana Yesu Kristo alipigwa vita na baba yake akamkimbisha.
That's why Jesus was battled and his father took him away.
Ndio kwa maana Musa alipigwa
That's why Moses
Amen.
vita na mama yake akamuweka baharini.
battled, made his mother to hide him.
Amen.
Ndio kwa maana Yusufu alipigwa vita hadi wakamuuza.
That's why Joseph battled until he was sold away.
Amen.
Sababu wewe umezaa tu. Mungu amekupa tumbo ya kuzaa.
Because you just have children.
Sasa hakuna shida.
Now, you say no problem.
Hakuna shida. Zaidi kama umemzaa, yoyote anakuja karibu.
Especially when you have a child, anyone who comes, welcome.
Karibu, alikuwa amelala.
He was asleep, take my child.
Chukua mtoto. Wewe unakuja kuniangalia mimi ama umekuja kuangalia mtoto?
You come to look at me or to look at the child?
Amen.
Amen.
Haukuja kuangalia mtoto, umekuja kuangalia mama yake ya mtoto.
You never come to look for a child. You have come to look for the mother.
Amen.
Lakini nyinyi bahati nzuri umnunulie nguo mzuri.
But you, by good luck, you buy a good dress.
Ndio kila mtu angalia. Mwenzangu nishikilie pale.
Everybody will look at
Huyu sasa ni semeji.
this one is the in-law.
Amen.
Ananyonya damu. Ndio magonjwa kila wakati.
Sickness every time.
Magonjwa kila wakati.
Sickness every time.
Tulipowaombea.
When you prayed for them,
Msichana ni mchawi.
the lady is a wizard.
Kaka yake akasikia woga, akamrudisha kwao.
He was taken back to their family.
Roho inayokufuata mpendwa
Which spirit is following you?
ni vita kali ambayo tunayopokea kwa kupokea watu.
Which battle? Which we receive by receiving people.
Usipokuwa na macho ya kiroho utapokea mchimbaji ndio
When you don't have the spiritual eyes, you receive
Amen.
umemweka kwako, unamwambia siri yako yote na atakuchimba.
somebody who you tell all the secret.
Mtu wa kiroho ni mtu wa siri, watu waone.
A spiritual person is a secret person. People to see.
Wakati unapata mimba unaambiaka watu, lakini unasikia aibu kuambia watu.
The moment you become pregnant, you tell people. You are ashamed to tell people.
Mwezi moja, mbili, tatu, 7, ndio hiyo inaonekana.
1 month or 2 months, 3 months, 7 months. It's sin.
Ukipata mchumba leo, bahati nzuri anafanya kazi na ako na gari.
When you receive a husband today, by good luck he's working and is driving,
Watu wamekiona hii gari kama ya mchumba yangu.
people will see it.
Wako amekuonesha wapi? Nyinyi mnaongea wawili kwa simu, amekuwa mchumba wako. Na vile mtandao umekuja, mnachukua na simu.
And the way we have internet,
Mlikuwa Elie, mnachukua na simu Elie.
Neema ya Mungu haijaisha bado.
You say by the grace of God.
Unaambia nani?
Who are you telling? Amen.
Unajifurahisha, lakini una kidonda.
You are pleasing yourself.
Ukiona mtu yoyote anaandika maneno kwa mtandao, ni mgonjwa wa moyo, anajifurahisha.
But you have a wound. You see anyone writing something in WhatsApp anywhere is sick person.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo sisi hatuko viwango vya kuandika maneno mtandaoni.
Praise the name of the Lord. We are not in the level to write issues in the WhatsApp.
Tuna viwango vya kumulilia Bwana, vya kumwandikia Bwana.
We are in the level of crying to the Lord, to write to the Lord.
Ulioniita, ulionipaka mafuta, nena, hii vita si vyangu, ni vita ni vyako.
The one who called me, who anointed me, speak. The battle is not mine. The battle is yours.
Lakini wewe unatafuta comment ya watu, na tutakomenti lakini comment yote haikufurahishi, haimalize kidonda.
Amen. But you want people to comment, and we must comment. But any comment never pleases you. It never ends the wound you have. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to Jesus.
Hapo watu wa mtandao wanasema amen vizuri.
Amen.
Watu wa mtandao wanasema big amen.
Amen.
Ninaongelea namba 2, mapito.
Challenges.
Ninaenda haraka.
Point number 2, challenges.
Mapito.
Challenges.
Ningekupa hata mbili tu ili dakika yangu karibu ishe. Nakupa mbili.
12.
Mapito.
Challenges. Point number 2.
Wakati wote tunayopitia,
Every time that we face
tunapitia jaribu yote ili Mungu atambue upendo tunayo, imani tunayo.
every temptation, so as God to recognize the love we have, the faith we have.
Jaribu yote haikuje kukumaliza.
Every temptation never comes to finish.
Jaribu yote imekuja ili kutambua upendo umempa Mungu na imani unayo kwa Mungu.
Every temptation has come so as to recognize the love you have given to God and faith that you have towards God. Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Ulize jirani wako, jaribu inapokuja kwako,
Ask your neighbor, when temptation comes to you, truly, do you love the Lord?
kweli unampenda Mungu ama unaamini ya kwamba Mungu anaweza?
Or you believe that God is able?
Hey. Kuna aina 10 ya mapito ambayo mtu anokuwa na upako hupitia ili kutimiza kazi Mungu alimpa.
There are 10 types of challenges which a man who is anointed must face so as to accomplish the work God has given to him.
Aweze kupewa kazi na Mungu usipopitia haya jaribu 10.
You cannot be given assignment by God when you don't face this 10 temptation.
Usione kwamba anokuwa na upako vita vitakuwa, jaribu haitakuwa.
Don't see that whoever is anointed, battle will never be there. Temptation will never be there.
Vita vitainuka, jaribu itakufuata, lakini msimamo wako, nampenda Mungu, namwamini Mungu.
Battle will rise, temptation will follow you. But your stand, you love the Lord, and I believe in him.
Nampenda Mungu, namwamini Mungu.
I love the Lord, I believe in him.
Nampenda Mungu, namwamini Mungu.
I love the Lord, I believe in the Lord.
Nampenda Mungu, namwamini Mungu.
I love the Lord, I believe in the Lord.
Nampenda Mungu, namwamini Mungu.
I love the Lord, I believe in him. Amen.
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 Oh, watu wa Mungu, ninaona tu hii vitu niache tu, kesho ndio tuendelee. Ya kwanza, jaribu ya kwanza ni jangwa.
The first thing, first temptation is wilderness.
Mtu anokuwa na upako, mtu anochaguliwa na Mungu, jangwa ni sehemu yako.
Anyone who is anointed, anyone who has been chosen by the Lord, wilderness is your portion.
Jangwa ni sehemu yako.
Wilderness is your portion.
Ni kumaanisha ya kwamba yoyote anopitia jangwa si kumaanisha kwamba ni kuachwa, lakini ni kutengenezwa kwa nguvu isiyokuwa kawaida.
It means that anyone who faces wilderness, it doesn't mean he has been left by the Lord, but it's preparation for the power which is not supernatural.
Jangwa yote Mungu anakutengeneza kwa nguvu ambayo si kawaida.
Every wilderness, God prepares you to supernatural power.
Kuna watu wanapitia jangwa wanasema Mungu ameniacha, kwa sababu jangwa utapita peke yako.
There are people who face the wilderness. They say God has forsaken me. Because wilderness, you'll face wilderness alone.
Tamani sana watu wa kuacha jangwa ili sauti yako imfikie Bwana.
Desire people to live you in the wilderness. So as your voice reach to the Lord.
Kuna kijana moja ambayo aliachwa baba yake Ibrahimu, akapea mke ambaye ni Hagar, akampa mkate, akampa maji.
There is one boy who was left. His father was Abraham. Given to his mother, who is Hagar, was given bread, was given water, and used in the wilderness.
Alitumia jangwa, maji ikaisha, mkate ikaisha.
Water was finished. The bread was finished.
Mama akaona katoto kanaanza kuhangaika, akakatupa.
The mother saw the child dying. He left the child there to die.
Mama akaenda kujificha, akaenda kujificha, akasema sitaki nione vile mtoto wangu anakufa.
He went to hide herself. She went to hide herself and said, I don't want to see the way my child is dying.
Mpendwa, jangwa wingi wanaongoja kufa kwetu.
Breathless. Wilderness. Many are waiting for our death.
Aya, jangwa wingi wanaongoja Kufa kwetu.
Wilderness. Many are waiting for our death.
Ninakuambia mtu wa mafuta, mtu wa maono atakufa jangwa.
I'm telling somebody anointed, somebody at a vision will never die in the wilderness.
Mungu atende kuinua chemchemi ya maji.
God is going to raise a spring of, going to raise a spring of water for you to drink, for your life to continue.
Mungu atende kufufua chemchemi ya maji ili wewe ukunywe, maisha iendelee. Usikate tamaa, usikate tamaa ya kwamba nianze wapi, ya kwamba nikimbilie wapi, ya kwamba nitalilia nani.
Don't give up. Don't give up. That what can I start? Where can I run to? Whom can I cry to?
Jangwa, Mungu atasikia sauti yako.
Wilderness. God will hear your voice.
Mungu atasikia sauti yako.
God will hear your voice.
Mungu atasikia kilio chako.
God will hear your cry.
Mungu atasikia kilio chako.
God will hear your cry.
Mungu atasikia kilio chako.
God will hear your cry.
Baraka zako ni tofauti ya wazazi wako.
Your blessings are different from your parents.
Halo, jangwa.
Hello. Wilderness.
Ninaenda kwa haraka. Ninaenda kwa haraka. Musa alipitia jangwa.
Moses. First wilderness.
Acha nikwambie, kama hujui kwa nini Musa watoto wake hawakurithi kila ambacho kilikuwa ndani ya baba yao, ama kwa huduma ya Musa, kwa nini watoto wake hawakutajwa kwa kufanya kazi pamoja na baba?
Let me tell you, if you don't know why Moses, his children never inherited what was in their father. In the ministry of Moses, why his children were never mentioned in working together with their father is because when Moses wrestled the battle with Pharaoh,
Ni kwa sababu Musa alipopambana vita na Farao alikuwa peke yake.
he was alone.
Watoto wake na mke wake walikimbia.
His children and the wife ran away.
Kama umeitwa, usitafute msaada kwa mtu, tafuta msaada kwa Mungu.
If you have been called, don't look for help from anyone. Look for help from God.
Mungu ndiye anajua mtu wa kukusaidia.
God is the one who knows somebody to help you in the wilderness.
Jangwa.
Oh yes.
Musa alipokutana na bahari, watoto wake, mke wake hawakukua.
When Moses met with the river, his children, his wife was not there.
Musa peke yake.
Moses alone, the children of Israel wanted to stone him.
Wana Israeli wanataka wamgonge mawe. Musa alipopita jangwani hakukuwa na watoto.
When Moses faced wilderness, he was never having children.
Musa ameletewa watoto na baba mkwe.
They brought his children with his father-in-law.
Baada ya kupokea ushuhuda, acha nikutabiria kwa jina la Yesu.
After receiving testimony, let me prophesy to you.
Baada ya we kupita jangwani, maisha yako itajulikana na wingi.
After you facing wilderness, your life will be known by many people.
Utatafutwa, utaletewa watu waliokata tamaa kwako, utaletewa.
Look for you. They brought people to you who had given up on you. Brought to you. Amen.
Jethro ndipo akakuja akasema ya kwamba nimesikia mengi ambayo Mungu amekutendea.
Jethro. That's when he came and said that I've heard many what God has done to you.
Nimesikia mengi ambayo Mungu amekutendea.
I've heard your testimony, which the Lord has done to you.
Acha nikwambie, hata wewe mambo Mungu amekutendea juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, wingi watayazungumza, wingi watayazungumza.
Let me tell you, you also, what God has done to you, upon your life, upon your marriage, upon your job, many will speak it. Many will speak.